Naam, habari mtazamaji wa Asalo TV Online, karibu kwenye chaneli hii ya kupendwa kabisa, lakini nikujuze tu kwamba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa tunaangazia kuhusiana na hili ambalo limeweza kutokea huko Manyara, ambapo gari la Ole Sendeka lashambuliwa kwa risasi. Hii hapa imetokea Kiteto ambapo gari la mbunge wa Simanjiro kutoka chama cha CCM mkoani Manyara Christopher Ole Sendeka limeshambuliwa kwa risasi akiwemo ndani. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Lucas Mwakatundu akizungumza na Mwananchi Digital amesema tukio hilo limetokea jioni ya Ijumaa Machi 29, 2024. Amesema limetokea eneo la Ndaleta wilayani Kiteto wakati Ole Sendeka akiwa na dereva wake akielekea jimboni kwake Simanjiro. Sasa kuhusiana na tukio hilo, Ole Sendeka amezungumza akisema kuwa ni kweli nimeshambuliwa kwa risasi majira ya saa 1 kasoro katika wilaya ya Kiteto katika kijiji cha Ngabolo na Ndedo. Anasema kwamba kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inanifuatilia kwa nyuma, tukawapisha kidogo kama tunataka kuwapisha wapite kulia. Walipofika usawa wetu wakaanza kumimina risasi kwa dereva, na baada ya hapo wakavuta kwenda mbele, halafu wakaanza kuzipiga za usoni, na sisi tukakata kona kugeuza, na mimi nikaanza kupiga risasi za juu pale kuwatishia, ndio tukafanikiwa kugeuza na kuondoka. Ameendelea kusema kwamba walikuwa na silaha kubwa na silaha ndogo, hakuna aliyepata madhara. Tulikuwa mimi na dereva wangu, ni gari tu ndio wameichakaza chakaza. Amesema kwamba wamepiga piga mpaka sasa, kwa kuwa tumekuja gizani huku tukazihesabu, lakini zipo risasi 1, 2, 3, 4 kama 4 hivi, hatujazihesabu, lakini 4 au 5 hivi zipo waziwazi kabisa. Matundu ya risasi yanaonekana kwenye gari. Endelea kusema kwamba kuhusu kwa nini nimeshambuliwa bado sijui, bado siwezi kusema jambo kwa wakati huu. Sio rahisi pia kujua sura za waliohusika katika kipindi kama hicho. Mbunge Ole Sendeka amesema hivyo. Mbali na ubunge, Ole Sendeka amewahi kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi CCM na mkuu wa mkoa wa Njombe. Disemba 7, 2016, aliyekuwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Magufuli alimteua Ole Sendeka, wakati huo akiwa msemaji wa CCM, kuwa mkuu wa mkoa huo. Machi 2016, CCM kilimteua Ole Sendeka kuwa msemaji wake. Uteuzi wake ulitangazwa Machi 20 mwaka huo na Abdulrahman Kinana alikuwa katibu mkuu wa CCM. Msemaji wa awali wa chama hicho alikuwa Nape Nnauye ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, wasanii na michezo. Wakati wa uteuzi huo, Ole Sendeka alikuwa ameshahudumu kwa nafasi ya ubunge Simanjiro tangu mwaka 2010. Ole Sendeka alipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa alichukua nafasi aliyekuwa Dr. Rehema Nchimbi ambaye Rais Magufuli alimhamisha mkoa wa Singida kujaza nafasi ya mhandisi Matthew Ntigumwe aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Mifugo anayeshughulikia kilimo. Julai 2020 Ole Sendeka alikabidhiwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe, akaenda kuwania kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM katika jimbo la uchaguzi la Simanjiro mkoani Manyara. Asante kwa kufuatilia Asalo TV Online. Kumbuka usisahau kusubscribe na kulike YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Abel Said Lowassa.